Kwa mara nyingine tena, naibu rais amevishambulia vyombo vya habari, wakati huu akilalamika kuhusu taarifa zinazochapishwa kukosoa serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi akimtetea Rais Ruto kuhusu safari zake ughaibuni zinazodaiwa kugharimu Wakenya mabilioni ya pesa.
For the 9 months he has been in office, he has used 3 times what his predecessor, President Uhuru Kenyatta, used during the same period. And that is very true. In fact, 3 times is not enough. That is true. What they did not tell the country, and they can't do so because they are subjective, and they are part of the scheme to belittle President William Ruto and the government. What they should have done is do an analysis of what President Uhuru Kenyatta did in those 9 months. How many countries did he travel to? How many local travels did he do? If they were honest to do analysis, they will find that within the 9 months, President William Ruto has done 8 times what President Uhuru Kenyatta did.
Naibu rais aliyefungua kongamano la maji kwa niaba ya rais anashikilia kuwa safari hizo zimesaidia taifa kupata pesa kutoka kwa wahisani. Matamshi yake naibu rais yanajiri wakati waziri wa biashara Moses Kuria amejipata pabaya kufuatia matamshi yake dhidi ya Nation Media Group baada ya taarifa ya upekuzi uliomlenga waziri huyo.
I want to assure you, the Nation newspapers, I don't want, whereas I agree with Moses Kuria that you have become rogue and you are part of the Azimio brigade of trying to bring down the government, I don't agree with what he has suggested, that we stop advertising with you. We shouldn't, because we are democracy and we should be able to allow you to continue doing your job.
Vyombo vya habari vikikashifiwa vikali na kutajwa kuwa na ushirikiano na muungano wa upinzani wa Azimio kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza imeweka mikakati ya kubadili uchumi.
Instead of hiding, why don't you convert yourself into a political party and then join the Azimio coalition? And then you can face us in politics, which is not your line. I want to conclude by saying, no amount of negative publicity, no amount of demonstrations, no amount of wearing sufurias on the head will distract President William Ruto from service delivery.
Naibu rais ameshikilia kuwa Rais Ruto aliweka mkataba na wananchi waliopigia kura, wala sio wanahabari. Martin Opio, Runinga ya K24.